Simba mweusi.
Alituficha kumando yeye Simba chama.
Simba mweusi.
Unajua kufanya kazi hii sio rahisi. Ni sawa na yule mtu ambaye anafanya kazi hii kila siku na analipwa shilingi 15,000 kama Saidi ya fundi. Na kwa umbali huu ambao tumechimba hili shimo lilai wala suli, hapa hatoki mtu. Nakwambia hata kama tukimfukia hakuna harufu yoyote itakaweza kuenea na ama kusambaa sehemu yoyote. Mjomba, au unaonaje?
Hapa mimi sidhani kama itatosha hilo.
Kwa nini unasema hivyo?
Ili tuwe na uhakika zaidi, natakiwa ulale afu mimi nikufikie, yaani nikujaribishie ili tuone linatosha au vipi.
Hivi una akili wewe? Kuna baadhi ya vitu ndugu yangu Maganga inapaswa uweze kutumia akili, sawa? Mimi naamini kabisa pombe unazokunywa kuna wakati zinaweza zikaingia kwenye ubongo wa medula oblongata kabisa. Sasa hayo ni maamuzi gani unataka kunishauri? Kama unaona vyema nikuweke wewe, nikufikie wewe.
Ah, wewe unjaribu mimi chizi ni? Basi fresh inatosha baridi.
Hayo ndio maneno. Tuondoke.
Hey! Hapa fresh. Fresh. Imeingia.
Pole.
Asante.
Wewe Mbigili, wewe Mbigili, Mbigilisi wewe. Unanikimbia ili weje?
Karibu mama. Shikamoo.
Ha, we mtoto sio kwa na haya, hujui vibaya wewe. Shikamoo mama. Hiyo shikamoo yako mimi inanisaidia nini? Kama mali ungeipeleka huko ikauzwe. Kwa nini unanifanyia hivi?
Mama, nakuomba usijaze watu.
Mimi tena najaza watu? Alosababisha watu wajae ni nani? Si wewe ndio uloleta miinzi hapa. Sikiliza nikwambie Mbigili, nakupigia simu zangu hupokei, na kutumia message hujibu. Ulikuwa na maana gani? Wewe huna mzazi wewe eh? Hebu niangalie umri wangu mimi wa kuhangaika kutoka madongo kuporomoka na kwato zangu mpaka huku. Kwa nini unanifanyia hivi?
Lakini mama, sio kila ndoto lazima itimie.
Unasemaje?
Kwa sababu hapo nilipo mpaka nachukua jukumu la kutaka kukimbia ni kwa sababu hiyo hela mimi sasa hivi sina mkononi mwangu. Yaani ninavyokuambia nahangaika hata najiuliza nitakuangaliaje mama yangu. Ni kweli ulikuwa ulazi wewe mama. Ikifika tu siku ya mtu kupokea, basi wewe ni wa kwanza kutoa.
Wazee wa kuzika. Oh my God. Where is this girl? Ameenda wapi? Eh? Ah, itakuwa Kungwi. Kungwi ana kielele, si ndio?
Hata mimi unanichanganya sana hapo unapozungumzia habari za Kungwi, kwa sababu unajua Kungwi ni muoga lilai wala suli, na kuna wakati anaogopa mpaka mende vile alivyo na umri wake na mwili wake ule mkubwa, ila kifo chake ni mpenzi, ndiyo, na inapaswa tuweze kumtafuta Kungwi atuambie kwamba ule mwili pale umeondoka vipi.
Huu mwili kama Kungwi hajauchukua umeenda wapi? Mimi na uhakika 250% ni Kungwi. Haya, huu mwili umepotea kwa Jamshot. Phew! Movie za kibongo sasa tunaigiza, si ndio?
Ndio maana najisikia aibu, ndio maana nikachukua hatua hii ya kutaka kukimbia mama yangu.
We acha unafiki. Ukitaka uwe huru bora useme ukweli. Lakini sio unakaa unanidanganya danganya. Huo ni uongo na macho yako kaa vidonda hayo. Angalia mpaka pua inakusuta ilivyotanuka kaa tanuri. Leo ngwa. We mnafiki, niliocheza nao mimi mchezo wote wameniambia wameshatoa. Sasa wewe hiyo hela gani unaosema wewe hujapewa?
Sasa mimi hiyo hela yako ni ile ili iweje? Na wakati nakujua wewe ndo katika uchezeshaji wangu wote wa mchezo, wewe ndo mtu namba moja ambaye unaitoa hela kwa wakati. Alafu katika hiyo hela ambayo unasema wewe wamekupa katika 210,000, mimi ndani nina 30,000. Nikupe 30,000 utalizika wewe katika 210,000?
Mbigili, hebu vaa kwanza kiatu changu eh? Hebu jaribu kuniangalia mimi jinsi nilivyo na utu uzima huu. Hebu jaribu kuniangalia mimi mama yako ninavyoteseka eh?
This is Kungwi pure. He's do that. Hey.
Una maana gani? Kwa sababu sisi ambao tumeishia darasa la tatu elimu zero.
Kwa sababu Kungwi ana kelele, amefanya hivyo atukomeshe sisi nia na mazumuni tukafungwe jela, yeye alisi nyumba.
Si tupate tabu kule jela tukutane na manyapala wenye zipu mbovu, alafu tuwe tutoke tumelefti tunatembea vidole juu. Ni kungwi huyu.
Sioni haja mimi na wewe tukae tukilumbana. Sawa, inapaswa tuweze kutoka mimi na wewe, tupite kaskazini mashariki, upite unakopajua wewe na mimi nipite nakopajua mimi, hata kama nikitokea kwa kina Jeusi MC, tuweze kumtafuta kungwi kokote aliko, tuweze kumbana kungwi na tugee maelezo huu mwili kitandani umeondoka vipi, kwa sababu hata jeneza lenyewe halina miguu. Sijawahi kusikia hiyo. Twenzetu.
God up basic opulence. Hilo nalo neno. Let's go.
Ingekuwa wewe ndio mimi au mimi niwe wewe, ingekuwaje mwanangu?
Hata kama nisingekubali ningevumilia. Na wewe fanya uvumilivu, fanya subira, hela yako kitimia.
Babu zako simu.
Nimekwambia nitakupa.
Jamani, jamani, jamani. Wewe Mbigili, vibaya hivyo huyu mama. Mama, hebu subiri, Mbigili. Hiki mnachokifanya hapa mama sio kitu kizuri. Maisha hadharani mnaweka maisha bongo, watoto wanaona na mnajua bongo hii. Kitu kidogo lazima kitapakae. Mnaleta aibu hii mama. Kwani tatizo nini?
Baba, mimi sina tatizo lolote. Mwenye matatizo huyu hapa, huyu mwizi, huyu tapeli, huyu mtu mbaya, umenitapeli hela zangu.
Nimekutapeli nini?
Baba, mimi wamenipamba hawa, wameniambia hivi nije niingie mchezo, si ndio? Na mimi nikajiona kuweka hela siwezi, bora niwekeze huku, ndo tunavyofanya eh? Mwenzangu kanipamba na kwambia mimi sijalaza hela hata siku hii moja, lakini kilichokuja kutokea, anakuja hapa anafuata hela yangu, ananidanganya, ananiambia eti hela hawajatoa, kati hela wametoa watu wote, lakini huyu kunipa anipi. Baba, mimi unavyoniona nina matatizo.
Mama, huu mchezo na mchezo hauhitaji hasira, na nilikwambia tulia, si nilikwambia usubiri nikupe hela
Huyu
Tulia, nimekwambia mimi na matatizo,
yako? Si nilikwambia nisubiri?
jamani.
mimi mwanangu anaumwa jamani,
Matatizo yako
Mama
tena kumhudumia na nini?
yananihusu nini?
basi. Basi mama, mimi nachokuomba wewe nenda.
Kudingira hii mjuba wise bwana, huu ambao unaona hapo mbele aliyekupokelea begi lako na kofia yako kuwekea ndichi, huyu ni mdogo wangu. Yaani ni mdogo wangu kindaki ndaki winji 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 wax. Natoka mimi anafuata yeye. Lakini sasa tumetofautiana kwenye madadi. Huyu dadi yake ni mwingine na mimi dadi yangu ni mwingine. Sema tunapendana sana. Sana sana. Kitu kimoja bwana hapo Babrai ni kwamba kama umekuja kutafuta maisha babu, kama ulivyonielekeza, itabidi tuvumiliane. Kwa sababu unadhani unaona hii ngeo ambayo nimekuelekeza pale, ukaniuliza bwana hapo nini hiyo tena baba? Nikakwambia bwana ni moja mbili tatu, utaenda kuongelea mengine huko kwa kama nilivyokuambia vile. Kwa hiyo mimi unakuta kwenye hali zangu za kufanya kazi inakuwa ni ngumu. Kwa sababu ile ndonga nakwambia ni linapita kama mausaa hapo ndichi, lakini ni donda, halina usaa. Ila linapita kama donda ambalo lina usaa. Kwa hata harakati zangu za kwenye bajaji tena zinakuwa ni ngumu.
Atakupa maneno akapumzike mamangu.
Mimi nakwambia hivi, si umenipiga kwenye haki yangu, unanipiga haki yangu, sheria yangu, lakini umenichukulia haki yangu mkononi. Ishara itara, mtoto utaona, utaona
Una haki gani? Hata polisi mchezo hauhitajiki.
Mama yako wewe.
wewe.
Hata polisi, serikali haijui habari ya mchezo, umeutaka mwenyewe, sijakutuma uje kujiandikisha.
Basi mama nenda, achana naye huyu. Huyu mama achana.
Nakwambia hivi, mimi naenda
Mama wewe nenda.
Nenda
Mama wewe nenda.
lakini nitarudi.
usinijazie nzi.
Mimi nataka haki yangu, nataka hela yangu.
Kwa hiyo unayemwambia ndo atakulipa.
Mimi baba nina matatizo, mimi mwanangu anaumwa, mimi nataka nikamtibie.
Basi mama wewe nenda.
Yaani umeshindwa kuelewana na mimi, unamwambia huyu ndo atakaye kulipa hela yako?
Nenda mama, achana naye. Tunamjua huyu.
Nilikwambia tulia, nitakupa. Una kielele. Utafikiri mwenye mimba changa anatafuta embe mbichi.
Tani chini wewe, wewe mwizi, kumbe unanenepa kwa ajili ya utapeli.
Shetani mwenyewe. Nenda. Mwizi na wewe kibaka mwenzangu. Hey.
Jiangalie kwanza, utafikiri tangazo la beti.
Utajijua mwenyewe.
Yangu utatoa, nakwambia utatoa tena yenyewe.
Sitoi, nimekwambia uwe na subira, uwe na mvumilivu. Utajijua mwenyewe. Nilikutuma.
We mama naye mpe mzee hela yake.
Babu munde.
Ubaya huo. We kila kukicha matatizo wewe, linazuka hili na mkaili. Hadi hela unamdhulumu mama kama yule.
Nimemdhulumu na uhakika?
Umemdhulumu.
Una yanakuhusu?
Haya nusu msingeongelea ndani mnapiga kelele hapa hadharani.
Tunapiga kelele hapa nyumbani kwangu. Wakati tunaanza kuanzisha mchezo ulikuwepo? Unahusika hata jina moja katika mchezo? Uhusike hata jina moja. Alafu yule mama aliyazalau matembele wakati uhakika wanyama hana. Fikra zake, akili yake yote ilikuwa katika ila mchezo.
Wewe mama atakukimbilia nani hata katika matatizo wewe?
Anikimbilia nani?
Una mdomo sana. Wewe una mdomo wewe mama, na hamna mtu atakayekuja kukusaidia wewe.
Anikimbilia nani?
Visarali hivi hapa na pale vinapiga chenga. Kwa bwana ndugu yangu, kitu kingine ni kwamba tuzoeane tu. Sisi tushazoea kula misumari. Misumari na ugali mzito. Ugali kushente. Mimi na mdogo wangu pale. Kwa hiyo tuvumiliane kizidi sana kwenye upande wa mboga. Yaani matembele.
Kwa Babra, kama umekuja kweli kupambana kama ulivyonielekeza, na mimi kweli naona Babra una nia kweli ya kupambana. Tuvumiliane tu kwa hilo baba.
Basi sawa. Mimi niseme nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nitavumilia kwa sababu sisi tushakuwa kama ndugu tayari, sio tu marafiki, tumeshakuwa ni zaidi ya marafiki. Umeona bwana? Lakini pia niseme kwamba hata mimi pia siwezi nikakaa hivi hivi katika hili jiji. Ni lazima nitafute kibiashara cha kufanya, na nimeplani kwenda kuuza sumu ya panya, mitego ya panya, ya mende ya kuchora, ya panya ya kukausha, ya mba, ya nyenyele, ya kunguni. Karibu ulize, karibu ununue. Kwa hiyo nitakuwa nikijishughulisha pia na biashara hiyo ili wote tuweze kutafuta riziki, tukichanga tukichanga hatuwezi kukosa chochote kitu, maana mgaagaa na upwa hali wali mkavu.
Kila mtu hapa anakukataa.
Anikimbilie nani?
Nikwambie hilo.
Wewe mkimbia riadha? Mimi nataka kukimbiliwa? Nani anataka nikimbilia mimi? Sina muda huo. Nina nyumba yangu, nina maisha yangu. Sihitaji msaada wa aina yoyote. Na kushangaa wewe unanifuatilia fuatilia. Alafu unajikuta nani wewe? Eh? Maana kila kitu changu kinachotokea unapenda sana kukifuatilia. Nakwambia katika nyumba yangu utaama. Na nakwambia hivyo, utaama mchana kweupe.
Mama, ulipoongelea mbali. Yaani mimi mwenyewe mguu nje mguu ndani katika nyumba yako nimekuchoka. Sio kuchoka nyumba, nimekuchoka wewe. Hapa kukaa vizuri nilikuwa nimekaa nimejitawala. Lakini sababu yako wewe, mdomo ukifanya hili baya, ukifanya jema baya. Yaani wewe kila kitu kwako wewe kibaya. Sasa hivi mama watu una nani pale? Umekuja hapo unamkimbiza mbio mbio unataka kupigana naye. Haya, leo umemuumiza yule mama, unapata faida gani? Labda nikwambie tu. Sawa. Sadi. Sadi Powell kashaniambia kipo mafoto. Sawa. Tajiri Chue kaniambia niame, niondoke. Na sio hapa tu Tanzania hii, naenda zangu UK, Marekani.
Kwenda hata UK eti mimi nina pa kuishi. Una pa kuishi?
Wewe vipi? Kwani mimi nakaa bure hapa?
Huyo nani alokuambia?
Mimi nakaa bure hapa?
Unakaa bure? Ah, kakae nyumba ya Kitonga kama utapata kama hii.
Mimi silipi hapa. Acha roho mbaya mama, utaenda
Nakwambia hata kama na roho mbaya ni mimi, sio wewe. Hii nyumba yangu.
itakupeleka pabaya.
Itanipeleka pabaya wapi? Itanipeleka pabaya wapi?
Mwangalie sura mbaya, sura nyeusi fi.
Sura mbaya yako nzuri. Mwanya kama uchochoro. Kwenda huko.
Wewe ukae na watu.
Nakwambia sikai na watu, bora nikae na mashetani.
Sura kapa kalaba.
Nyoo, eti kama paka na utaama kwa taarifa yako. Maana inakuwa na mwenza mtu mfupi. Nyoo, mfupi kama nukta. Unajikuta unaniingilia kwenye anga zangu. Yaani wewe nitakufanyia kazi na utaama mchana kweupe nikiamua. Mjinga wewe. Eti oh, sasa utaenda kukaa choo cha manispaa. Uniingilia mchezo na kuhusu.
Yesu, Yesu, Yesu na Maria. Yaani umenikumbusha biashara hiyo alikuwa anafanyaga hiyo biashara ya sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto. Alikuwa anafanyaga mwanangu mmoja kumuita Ma Feeling. Sema kipindi hiyo bado hajawa producer. Sasa hivi kawa producer mmoja mkubwa sana. Hapa East African. Oya, sikwambii. Sema mimi ninavyoona baba wewe, kweli una hasira na maisha. Yaani una hasira na maisha chagama mnyama, makondo ya Kigoma. Mpaka mama kufanya hiyo biashara. Ah, una hasira na maisha. Safi ndugu yangu, safi sana. Na imani utafika mbali. Sasa hapo Chali, kitu ya kufanya baba. Si unajua tena mfuko wangu wa picha ya Roro. Inabidi uingie pale kwa Mangi. Senga. Nenda pale kwa Senga. Mwelekeze bwana. Brother hapa bazuka jibisi rasnambe. Kaniambia bwana nje nichukue makukuru. Yaani yeye mwenyewe anaelewa ni chakula ya moshi. Mwambie akupe mahindi, anakupa na maharagwe. Tunakuja kupika makukuru. Leo hakuna kula ugali na misumari.
Ah, tatizo lako unaongea sana. Mimi mwenyewe kwa asubuhi tu hapo maliza mazungumzo yenu nipatie pesa nikaangalie mazingira kwanza, muda wenyewe unazidi kwenda.
Unaponiuziki ni hapo tu dharau zako hizo. Nini sasa unauliza uliza?
Mimi nadhani hapo kwa mbili mbili kwa mbili mbili tunaenda na moja kichwani. Wenyewe wanasemaga mgeni aje mwenyeji apone.
Unajua anampenda sana. Hakuna mwanamke ambaye anampenda zaidi yake. Lakini najaribu kuumiza kichwa sana. Nini nifanye ili aweze kuniamini kwamba mimi nampenda yeye? Na nini nifanye ili asiweze kujua hali yangu? Kinachonisikitisha zaidi kwamba wewe rafiki ambaye umejua hali yangu unashindwa kunisaidia. Sasa najaribu kujiuliza nani anaweza kunisaidia katika hili, na sihitaji nimkose kabisa.
Rafiki yangu, kwani mimi pombe nimezaliwa nayo? Ha?
Hapana.
Sasa mimi ndo ninayekunywa na mimi ndo ninayekuahidi sitolewa mpaka jambo lako lishe, kwa sababu mistake na hiyo makosa makosa ninayofanya ni pombe.
Hakika wewe ni rafiki yangu wa kweli, na nimefurahishwa pia na majibu yako.
Niahidi kuwa hautaweza kunifanyia kama ulivyonifanyia. Labda nikuulize swali. Wewe unavyodhani nguo hizo ulizovaa umezaliwa nazo? Au unataka kuniambia ipo siku utatoka pasipokuwa na nguo zako kwa sababu ya mfano wako? Lakini
Ile ni drink, ni mambo ya water, yani anadondoka kwenye koo. Hii ni nguo inastiri mwili. Je, umenielewa rafiki yangu?
Utani tu.
Yani wewe.
Ya. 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 Ya.
Samani.
Bila samani.
Nasikia harufu ya udi. Vipi, ni wewe ndio umewasha?
Hapana, sijawasha udi. Kama unavyojua mazingira yetu vijana, nilikuwa kidogo napasha akili, si unaelewa hilo?
Nimesikia harufu ya udi ndio maana nimetoka nje. Sasa unavyoniambia kwamba hujawasha udi, unajua hata mimi mwenyewe unanichanganya.
Udi ni kweli nimewasha, ila nimewasha kwa ajili ya kukata harufu ya pua wasisikie majirani, maana hivi ni vitu vinavyotumika kisiri sana. Kwa hiyo udi niliwasha kuwapoteza maboya, wakati huo mimi nilikuwa naendelea kula vitu vyangu.
Nikajua tu mimi Pierre ndio huwa anawasha udi ili kufikia hiyo harufu ya mazingira, si unajua? Kumbe hata wewe mtumiaji, na maana wewe ni familia. Basi sawa. Haya mazingira sio mazuri sana kuvuta hivyo vitu.
Nisikilize. Kinachokutesa wewe ni swala la mila. Na hiyo mila upande wa kiumeni, na maanisha upande wa kwa baba yako. Ukifanya hiyo mila tu, basi hilo tatizo halikutokei tena. Mama yako sema anadharau. Tena anadharau sana. Na ndio maana yote haya yanazidi kuendelea. Ingekuwa anadharau, kila kitu kingekaa sawa. Kwa hiyo kila jambo liende sawa, na kuomba ufanye mila. Sawa?
Sawa mganga. Nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa kunielewesha. Nitafanya hivyo.
Kijana, vipi kuhusu jambo lako?
Mganga, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanasonga, jambo linaenda vizuri kama lilivyopangwa. Na nimefuata vitu vyako vyote ulivyoniagiza. Ila kuna kitu kinachonishangaza sana katika maisha yangu. Napendwa. Sio kama sipendwi. Sasa hivi kumeibuka napendwa sana na majimama. Kuna mama hiyo naokaa naye, mama mwenye nyumba huyo, kama katapikwa mbaya. Ana sura kabisa yule paka wa baa. Ananing'ang'ania huyo. Hapo sasa, je, mganga, tuweze tukafanya mabadiliko? Wasinipende mashangazi, nataka wanipende visichana wa leo wa 2000, wale wanaosema watoto wa kileo wale, watoto wa 2000. Nyuma alivosha mili, wewe uogopi, hatuwezi kuwapata wale. Tukabadilisha, tukafanya mapinduzi, tukapindua meza.
Ni vizuri ukiingia huku ndani ukavuta. Alafu mimi mwenyewe mtumiaji mzuri sana. Ila kakangu afahamu. Kwa hiyo kama uko na mazingira yako unaingia ghetto na tunatumia au vipi? Vipi, hauna mazingira hapa yaliyobaki tuingie ndani tukasmoke?
Kwa hapa sina. Kwa hapa sina mazingira yaliyobaki. Labda kama baadaye nikibahatika kupata basi nitakucheck, nitakushtua, alafu tutasmoke. Ila kwa hapa mazingira yameniishia. Japo kwa umri wako sio vitu vizuri sana kuvitumia, ila kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Acha twende na moja kichwani. Mimi nimekuelewa. Sitovuta tena mazingira haya.
Ila hapo ndo ulipozingua. Basi poa, mimi naenda kupoa ndani. Ila usivutie hapa nje.
Haina shida. Enyi mizimu, nimeshindwa kuendelea na maombi. Kama mnavyoona, huyu bwana mdogo tena amejitokeza hapa, ameharibu kila kitu na udi wenyewe nimeshauzima. Lakini mnisaidie. Kama mnavyojua Dar es Salaam ni jiji la haramu, jiji lenye mambo mengi. Mnilinde.
Kwanza umenifurahisha japokuwa sitaki kucheka. Nakupa hongera, dawa yangu utakuwa umeitumia vizuri. Kwa hiyo haijalishi kupendwa na fulani au na fulani, si umekusudia mapenzi, na hatuwezi kufanya mabadiliko yoyote mpaka ipite mwaka mmoja, kwa sababu ile dawa inadumu ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka ukipinduka, basi mabadiliko tuna uwezo wa kuyafanya. Sio, umenielewa?
Unataka kuniambia ulikuja kwa mtaalamu kuja kuchukua dawa ya mapenzi?
Mm.
Haujiamini na maneno yako wewe. Swaga hauna kabisa rafiki yangu.
Ndugu yangu, nimechoka kupanda mnazi na mkono mmoja na mvua zenyewe za sasa hivi hizi. Unaweza kupanda mnazi ukasikia pia umeteleza. Na vyo wenyewe wameweka marumaru au landi. Kwa hiyo bana tunajikusuru kusuru bana.
Nimewaelewa. Mnaweza mkaenda.
Sawa, asante sana mzee wangu.
Sawa.
Naomba tukuache.